DW. Habari za Afrika.
Umoja wa Mataifa. Marekani imezionya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikisema nchi hizo zinapaswa kujiepusha kutumbukia kwenye vita. Kauli ya Marekani imetolewa na mjumbe wake katika Umoja wa Mataifa kwenye mkutano wa dharura uliofanyika kuhusu Kongo. Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi wanaituhumu Rwanda kwamba inaliunga mkono kundi la waasi linaloendesha hujuma zake mashariki mwa Kongo kwa lengo la kutaka kudhibiti sehemu kubwa ya rasilimali ya madini katika eneo hilo. Rwanda hata hivyo inakanusha madai hayo. Vita vimechechemaa katika eneo la karibu na mji wa Goma tangu mwezi uliopita baada ya kushuhudiwa miezi kadhaa ya utulivu kiasi. Kinshasa. Wawakilishi wa mashirika ya kiraia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamezungumzia wasiwasi wao kuhusu ombwe la uongozi lililosababishwa na hatua ya kujiuzulu kwa waziri mkuu na mawaziri wengine wengi nchini humo. Wajumbe hao wamesema hatua hiyo huenda ikatoa mwanya wa kuwapa nguvu waasi na kusambaa kwa machafuko katika eneo hilo. Jana jioni, Waziri Mkuu Jean Michel Sama Lukonde Kyenge alipeleka barua yake ya kujiuzulu pamoja na mawaziri kadhaa akiwemo waziri wa ulinzi kwa Rais Felix Tshisekedi katikati mwa machafuko yanayoongezeka. Kujiuzulu kwa Kyenge kunafuatia uamuzi wake wa kubakia kuwa mbunge katika bunge la taifa. Wawakilishi wa mashirika ya kiraia wameonyesha wasiwasi kufuatia hatua hiyo katika mji wa Goma ambako kuna watu wengi wanaokimbilia kutafuta maeneo yenye usalama. Dakar. Baraza la Katiba nchini Senegal limechapisha orodha mpya iliyofanyiwa mabadiliko ya wagombea wa kiti cha uraisi katika uchaguzi ujao uliocheleweshwa. Jina la mgombea mmoja limeondolewa kwenye orodha hiyo mpya baada ya mgombea huyo Rose Wardini kutoka kambi ya upinzani kutangaza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho bila ya kuweka wazi sababu za kufanya hivyo. Baraza la Katiba limesema wagombea kiti cha urais sasa wamebakia 19. Wanasiasa vigogo wa upinzani ikiwemo mwenye ushawishi mkubwa na ambaye sasa yuko gerezani Ousmane Sonko pamoja na mtoto wa zamani wa rais Abdoulaye Wade hawamo kwenye orodha hiyo. Hata hivyo, bado tarehe ya uchaguzi mpya haijaamuliwa. Nairobi. Spika wa bunge la Cuba Esteban Lazo yuko ziarani mjini Nairobi nchini Kenya ambako amekwenda kujua hatma ya madaktari wawili raia wa Cuba waliotekwa nyara nchini Kenya na wanamgambo wa Somalia takriban miaka 5 iliyopita. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Cuba imeeleza kwamba spika wake huyo yuko Kenya ambako atashirikiana na maafisa wa ngazi za juu wa Kenya katika michakato muhimu ya dharura kuhusiana na suala la madaktari hao. Spika huyo anatafuta ushirikiano na ufafanuzi kuhusu taarifa zilizochapishwa hivi karibuni zikionyesha kuwepo uwezekano kwamba madaktari hao Assel Herrera Correa na Landy Rodriguez Hernandez wamefariki, japo taarifa hizo hazijathibitishwa. Kundi la wanamgambo wanaofungamanishwa na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida lilisema kwamba madaktari hao waliuliwa katika shambulio lililofanyika kwenye mji wa kusini mwa Somalia wa Jilib Februari 15. Kamandi ya Marekani barani Afrika ilitoa taarifa jana Jumatatu ikithibitisha juu ya shambulio hilo lililofanywa dhidi ya kundi la Al-Shabab. Moscow. Waziri wa kilimo wa Urusi amesema nchi hiyo imekamilisha mpango wake wa kusafirisha tani 200,000 za nafaka zinazotolewa bila malipo kwa nchi sita za barani Afrika kama alivyoahidi Rais Vladimir Putin. Urusi imepeleka kwa kila nchi tani 50,000, Somalia na Jamhuri ya Afrika ya Kati, huku Mali, Burkina Faso, Zimbabwe na Eritrea zikipelekewa kila mmoja tani 25,000 kwa mujibu wa waziri wa kilimo wa Urusi Dmitri Patrushev. Rais Vladimir Putin aliwaahidi viongozi wa nchi za bara la Afrika mnamo mwezi Julai katika mkutano wa kilele kati ya viongozi hao kwamba atatuma nafaka bila malipo kwa nchi hizo sita. Hatua hiyo ilikuja baada ya serikali ya Moscow kujiondoa kwenye makubaliano yaliyoiruhusu Ukraine kusafirisha nafaka kupitia bandari zake kwenye Bahari Nyeusi, mpango ambao ulisaidia kupunguza viwango vya bei katika soko la dunia. Putin alidai mpango huo uliifanya Urusi kushindwa kuwapelekea nafaka nchi zilizokuwa na uhitaji wa dharura. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.